Kutoka kaunti ya Busia baada ya kunaswa na pembe za ndovu. Naibu kamanda kaunti ya Busia Stephen Kimunya amesema wawili hao walikamatwa eneo la Korinda mjini Busia wakiwa kwenye pikipiki baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi. Pembe hizo kilo 26 zina dhamana ya shilingi milioni 9.1.
Ningetaka kuarifu siku ya leo, this afternoon tumeweza kufanya kazi nzuri sana baada ya kupata ripoti kutoka kwa the members of the public ya kwamba tuko na watu wawili ambao walikuwa wanabeba some elephant tusk huko upande ya Korinda. Tuweza kuchukua hatua haraka. Maofisa wa KWS, the DCI and the Kenya Police waliweza kuenda mahali pale, wakaweka mtego na wakaweza kunasa suspect wawili ambao walikuwa wamebeba hizi elephant tusk na wakaweza kushikwa. Na pia hawa suspect walikuwa na motorbike moja KMEV 721N, ni Bajaj Boxer ambao walikuwa wanatumia kusafirisha. Tuliweza kunasa kilo 26 za elephant tusk ambazo zilikuwa kwa gunia na zote za dhamana ya milioni 9, 9.1 million Kenya shillings. Ningetaka kutoa ilani kwa wale wanahusika katika hii biashara ya kwamba mkono wa sheria naweza kuwashika, na pia naweza kueleza wananchi pia waweze kuendelea kutupatia habari. Wale watu tumeshika, moja ni mwana Kenya na mwingine ni Mganda. Ni watu wamekomaa, ni wazee. Hii mali tunaona ni kama ilikuwa imetoka kwa nchi yetu jirani.
Na mtazamaji, watu